Na mwaka unapoanza, wengi wanajiwekea malengo na nia ya kutimiza malengo hayo. Lishe bora, kuimarisha afya ya mwili ni mojawapo ya masuala ambayo wengi hupenda kuyazingatia, lakini kutokana na sababu mbalimbali sio wengi wanaofanikisha azma hiyo. Tusikilize mengi kutoka kwa mtaalamu wa lishe Susan wa kituo cha matibabu cha Equity Afia Lavington.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afia.
Lishe ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Inapozingatiwa vyema, huweza kuwa silaha ya kumkinga mtu dhidi ya maradhi mbalimbali, lakini endapo itakuwa duni kwa kiwango kikubwa, inachangia changamoto za kiafya. Huku wengi wakionekana kutilia maanani lishe bora hususan mwanzo wa mwaka, wataalam wanashauri mambo kadhaa kuzingatiwa ili kuhakikisha faida nyingi zinapatikana.
Inalingana na uzito wako, urefu wako, miaka yako, na kazi ambayo unafanya. Kwa hivyo kama unafanya kazi ya ujenzi ama kama kazi yako inastahili uketi chini kwa masaa 8 ama masaa 4, hiyo ndio ita determine jinsi lishe yako itakuwa ili iwe bora kwako.
Aidha, kila rika linahitaji virutubisho na madini ili kuwezesha mwili kufanya majukumu yake ipasavyo.
Sahani yako ya mulo, je, una vyakula ambavyo vinafaa ama hauna vyakula vinavyofaa? Kwa ujumla, nusu ya sahani hiyo yapaswa kukuwa ni aina chakula cha mboga ama matunda, ama mboga na matunda. Mboga ziwe mingi kuliko matunda kwa sababu vyote vina aina tofauti ya wanga, itaathiri mwili vitofauti. Mboga vina sukari kidogo kulingana na ukaangalia pamoja na matunda. Kwa hivyo kwa matunda unakula matunda kidogo, lakini unakula mboga mingi. Haya, nusu hiyo nyingine ya sahani sasa una nafaka isiyokombolewa ama na pia na protini. Kama ni umekuwa ukikula chakula kilicho na nafaka iliyokombolewa sana, hiyo ni chakula ambayo ina processed sugars ama processed carbohydrates zimesiagwa sana, inakuwa ni rahisi sana we kuongeza kiwango cha sukari kwa mwili kwa uharaka.
Muda baina ya mlo hadi mwingine ukitakiwa kuzingatiwa ili kusaidia mwili kusaga vyema chakula, japo hili linalingana kutoka mtu mmoja hadi mwingine.
Ni vyema kukuwa unafuata ratiba ya lishe ama masaa ya kukula ili unapoendelea, ili unapokula unaweza kupata kalori ambazo mwili wako unahitaji kwa hiyo siku. Kama kiamsha kinywa chako umeanza kukula sema saa 1 asubuhi, ni vyema unangoja aidha masaa 3 ama 4 kabla ya kukula chakula cha mchana ama chakula cha jioni. Ni vyema unakuwa na masaa ambapo umeweka ili pia unaipa mwili wako masaa ya kusiaga chakula chako na kukitumia. Usipofanya hivyo utakuwa unakula kalori mingi sana. Lakini kwa sababu kila mtu ana mahitaji binafsi ya kalori zake, unaweza pata kuwa kuna mtu ambaye lazima ale baada ya masaa 2, ama kuna mtu ambaye anakula baada ya kila lisaa anakula chakula kidogo.
Na kwa wale wanaolenga kutumia lishe kupunguza uzani wa mwili, daktari ana ushauri huu.
Hakuna kwenda kukunywa dawa ama kwenda kufanya nini kujaribu kupunguza uzito wako, kwa sababu ni vyema kukumbuka yale masaa ambayo ulichukua kula na kuongeza uzito wako, unaweza tumia masaa hata mara 2 ya hayo masaa kuweza kupunguza huo uzito. Kwa hivyo tukisema ni ungependa kupunguza uzito, ni vyema kutilia maanani vitu viwili, kula vyema na kufanya mazoezi.
Na mbali na vyakula, mazoezi ya mwili na kunywa kiwango sahihi cha maji kila siku vimeonekana kwenda sambamba katika kuimarisha afya ya mwili wa binadamu. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afia.